Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa mchezaji Hennock Inonga Baka Varane, ambapo ikumbukwe Hennock Inonga Baka Varane ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, raia wa DR Congo, ambapo mchezaji huyu tunaona kwa sasa anatumika na taifa la DR Congo katika michuano mikubwa ya AFCON inayoendelea pale nchini Ivory Coast. Na ikumbukwe Hennock Inonga Baka Varane aliweza kuisaidia timu yake ya DR Congo kuweza kusonga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya AFCON kwa kuweza kuiondosha timu ya taifa ya Misri. Na Hennock Inonga Baka Varane ni miongoni mwa mabeki ambao waliingia katika kipindi cha pili na kuweza kwenda kuzuia kwa ufanisi wa hali ya juu. Sasa habari kufikie ni kwamba beki huyu Hennock Inonga Baka Varane ameweza kuingia katika rada za vilabu vikubwa barani Afrika na nje ya bara la Afrika, kwa sababu ifahamike klabu ya soka ya FAR Rabat wameweza kutuma ofa ya dola 500,000 kwa uongozi wa klabu ya soka ya Simba ili kuweza kuinasa saini ya mwamba huyu kwa mapendekezo ya kocha ambaye anakinua kikosi cha FAR Rabat. Hapa tukienda kumwongelea Mohamed Nasreddine Nabi, ambapo fedha hizo ni zaidi ya bilioni 1.5 ukizipeleka kwa fedha za Kitanzania. Lakini fahamu kwa sasa habari ambayo imeweza kutolewa na CAF, ambapo ikumbukwe CAF kwa upande mwingine wanafuatilia michuano mikubwa ya AFCON. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine kutoka katika page za pale CAF zinasema kwamba mchezaji huyu Hennock Inonga Baka Varane kwa sasa anawindwa na klabu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri. Tutakwenda kukutumia ujumbe ambao AFCON wameweza kuposti kuhusiana na vile kinachoendelea kwa wachezaji waliko pale AFCON. Taarifa inasema hivi: just in, the defender of the national team of Congo and Simba Sports Club may join Egypt giants Al Ahly for 2 years contract. Until now, the player agent is in negotiation with Al Ahly leadership to complete this deal at the end of this season. Will Inonga help Al Ahly defense line? Hii ni taarifa ambayo imetolewa na AFCON 2024, ambapo taarifa hii kwa lugha ya adhimu ya Kiswahili inasema hivi: beki wa timu ya taifa ya Kongo na Simba Sports Club huenda akajiunga na vigogo wa Misri Al Ahly kwa mkataba wa miaka miwili. Mpaka sasa wakala wa mchezaji huyo yuko kwenye mazungumzo na uongozi wa Al Ahly ili kukamilisha dili hili mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Al Ahly wao kwa upande mwingine wanamtaka mchezaji huyu, lakini hawatomsajili katika dirisha hili dogo la usajili, bali wanataka kumsajili katika lile dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo hapa chanzo hiki cha AFCON kinauliza, je, Inonga ataisaidia safu ya ulinzi ya Al Ahly? Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu pia ameweza kuivutia klabu ya soka ya Al Ahly, na sote tunafahamu Al Ahly ni klabu kubwa na tayari walishai kufanya biashara na klabu ya soka ya Simba kumnunua mchezaji anaofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone, na tunashuhudia mchezaji huyo aliweza kwenda kujiunga na klabu ya soka ya Al Ahly. Kwa hiyo huenda kama dili hili likaenda kila kitu sawa, basi Inonga mwishoni mwa msimu huu ataondoka Simba na kwenda kujiunga na miamba ya soka ya Al Ahly. Lakini akizungumza na vyombo vya habari siku ya leo, meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally ameweza kuthibitisha kwamba bado Inonga ni mchezaji wa Simba na bado ana mkataba wa mwaka mmoja na nusu kuendelea kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Ameweza kuthibitisha Inonga akimaliza michuano ya AFCON basi moja kwa moja atarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kuungana na wenzake waliopo kambini. Kwa hiyo kwa sasa Ahmed Ally anakuambia kwamba ogopa matapeli, Hennock Inonga Baka Varane hauzwi. Lakini akaweza kusema kwamba iwapo mabilioni ya fedha yatawekwa mezani, basi kwa upande mwingine wao kama wanamsimbazi wataangalia kwa upande mwingine, huenda wakamuuza katika dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo huyo ndio Inonga, naye pia ameweza kulithibitisha hili na kusema kwamba yeye bado ni mchezaji wa Simba na anataka kuitumikia klabu ya soka Ya Simba. E bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako, je, mwishoni mwa msimu huu Simba imuuze Inonga ama waendelee kusalia naye? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.